English or Swahili? Swahili, ahsante. It's even easier for me. Sawa, bora pia ni rahisi kwangu ili hadhirin waelewe. Inshallah kwa dakika hizi chache zilizosalia kabla swala dhuhuri tutaangazia juu ya ahkam inayohusiana na zakatul fitr. Na zakatul fitr Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwa waja wake ambao waliofunga, mimi na wewe. Ibada hii ya zakatul fitr ni lazima kwa kila Mwislamu, awe mdogo awe mkubwa, awe ni mwanamme awe ni mwanamke. Zakatul fitr ni lazima kwa kila mmoja. Na zakatul fitr kwamba ni lazima kwa kila mmoja, ushahidi imepokewa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr min Ramadan ala kulli nafsin min al-muslimin hurrin au abdin au rajulin au imra'atin saghirin au kabir. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha zakatul fitr kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na faradhi hii imekuja, naomba mujaze safu za mbele, achene jazeni safu za mbele, karibu, achene tu nafasi moja ya muadhin, ingia nafasi moja tu ya muadhin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakat al-fitr katika Ramadhani kwa kila nafsi Mwislamu, awe ni mtumwa ama ni hur. Hur ni mtu ambaye is not a slave, na abd ni slave, ye pia zakat al-fitr ni wajibu juu yake. Rajulin au imraa, awe ni mwanamme awe ni mwanamke, saghirin au kabir. Ibada hii kuna vitu makhsus tatu zinapatikana katika ibada hii. Ibada hii ya zakat al-fitr hupatikana katika mwezi wa Ramadhani, imefungana na mwezi ibada hii imefungamana na ibada ya saumu ya Ramadhani. Zakat al-fitr huwezi kutoa wakati mwingine. Na hapa nataka nichukue fursa niwaeleze ya kwamba kuna tofauti baina zakat al-fitr na zakat al-mal. Zakat al-mal ni ibada ambayo ni khasa kwa wenye mali makhsus ambao ni matajiri na imefika kiwango ya kutoa zaka, sawa iwe ni pesa, sawa iwe ni dhahabu ama fidha, sawa iwe ni biashara urudhu tijara, sawa iwe ni mimea ametoa katika shamba amevuna, sawa iwe ni kitu ametoa kutoka ardhi, kama ni dhahabu ametoa ama ni diamonds ama ni nini, vitu alivyotoa kutoka ardhi, treasures, sawa iwe ni wanyama, zote zinaingia katika zakat al-mal. Na hii zakat al-mal ni ibada ambayo ni hasa kwa matajiri, maskini hahusiki hapo. Kuhusika kwa maskini ni kupokea, lakini zakat al-mal ni hasa kwa matajiri. Ama zakat al-fitr ni kwa kila mtu, hata yule maskini akipata kinachomtosha katika Eid lazima yeye pia atoe. Mathalan, mnajua kuna sehemu fulani kuna maskini fulani, boma yenu ikapeleka chakula mchele kule, mwingine pia akapeleka, na huyu pia akapeleka, na yule akapeleka, akawa yuko na kilo 50, yeye pia lazima atoe zakat al-fitr, atafute mtu ambaye atakana ampatie. Ayuha al-ahibba, ikiwa tumejua tofauti hii ya zakat al-mal na zakat al-fitr, turudi katika hadithi yetu zakat al-fitr. Zakat al-fitr ni ibada makhsus katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imefungamana na somu ya Ramadhani, huwezi kutoa wakati mwingine katika mwaka. Jambo la pili, Zakat al-fitr ni wajib kwa mwanamme na mwanamke, ni wajib kwa mdogo na kwa mkubwa. Zakat al-fitr pia ina wakati wa kuanza kutoa na ina wakati mwisho wa kutoa. Mwenye kutaka kutoa zakat al-fitr basi atakana atoe, mwanzo wake inaanza siku moja ama siku mbili kabla siku ya Eid. That is the beginning. Na amri iliyokuja kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah. Zakat al-fitr atakana mtu atoe kabla hajaswali salat al-Eid. Mnapotoka mutoe kabisa, lakini kwa sababu ya uzito, watu wako mashghul, watu wameshughulika kuleta watoto pamoja, kutafuta gari, kuenda uwanjani, kwenda kuswali, huenda ikampita mtu kutoa zakat al-fitr. Ndipo sheria ikaruhusu atoe siku moja ama siku mbili kabla al-Eid. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma katika Sahihi al-Bukhari yasema, wakanu yu'tuna qabla al-fitr biyawmin au yawmain. Kwa hivyo mwanzo wa kutoa zakat al-fitr ni kuanzia leo, siku moja ama siku mbili kabla al-Eid. Leo ikiwa ni tarehe 28, kama umetoa jana, la, leo tarehe 28, 29 kesho, huenda kesho kutwa ikawa ni Eid, huenda kesho kutwa ikawa ni Eid. Leo Wednesday ni tarehe 28 ya Ramadhan, kesho Thursday ni tarehe Alhamisi ni tarehe 29 ya Ramadhan. Ijumaa kulingana na mwandamo wa mwezi, ikiwa kesho mwezi utaonekana, Ijumaa itakuwa ni Eid. Kwa hivyo waruhusiwa kuanzia leo kutoa. Ikiwa umetoa kuanzia jana, la, the beginning, mwanzo wa kutoa zakatul fitr ni sasa. Madamu tushazungumza mwanzo wa zakatul fitr, wakati gani ndo mwisho? Zakatul fitr wakati wake mwisho ni kabla hujaswali Eid. Watu wakishaswali salatul Eid, basi zakatul fitr ukitoa si zakatul fitr tena. Sikizeni asemaje Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokewa katika Sunan Abi Daud, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam, man addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, atakaitoa zakatul fitr kabla swala basi ni zakatun maqbula, ni zaka ambayo Mwenyezi Mungu amekubali. Tayib, ikiwa mtu amechelewa akatoa baada salati al-Eid, Eid al-Fitr, qala wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakayetoa baada salati al-Eid, hiyo si zakat al-fitr tena, ni sadaka ametoa, imempita wakati wake. Dini yetu ni dini ya nidhamu, kila kitu ina wakati wake, hata swala pia. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hivi sasa ni wakati wa kuswali salatu dhuhur. Hatuwezi kuswali maghribi hivi sasa mpaka wakati wake uingie. Hatuwezi kuswali asr sasa mpaka wakati wake uingie, unless mtu ana udhuru ya safari au udhuru nyingine. Kwa hivyo ibada hizi imefungamana kwa wakati. Mwisho ni kabla salati al-Eid al-Fitr, mwanzo siku moja ama siku mbili kabla ya siku ya Eid. Kwa hivyo leo waweza kutoa zakat al-fitr, lakini kama umetoa jana, hapo umekuwa ni mwenye kutoa kabla, unless umempatia mtu, umemwakilisha. Ikifika karibia Eid, kama ni kesho, mpatie, hapo hakuna shida. Lakini kumkabidhi maskini mwanzo wa Ramadhani, hii zakatul fitr nimetanguliza, itakuwa umetoa kabla wakati, itakuwa umeswali kama umeswali magharibi wakati huu na wakati wake haujaingia. Ikiwa tumefahamu nukta hizi tatu muhimu au nukta nne, tofauti ya zakatul mal na zakatul fitr, tukajua zakatul fitr ina zama maalum na ni katika Ramadhani peke yake, na tukajua zakatul fitr ni lazima kwa kila mtu, mwanamme, mwanamke, awe mkubwa awe mdogo. Kisha tukajua kwamba zakatul fitr, ibada hii ina mwanzo wake na ina mwisho wake, ni kama vile salatu dhuhur ina mwanzo wake na ina mwisho wake.
Basi tuende katika nukta nyingine muhimu. Zakatul fitr anapewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ni nani atakana kupewa zakatul mal. Zakatul mal, mwenye kupewa zaka ya mali, Allah amewataja katika Qur'ani kama ilivyokuja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema innama sadaqatu, watu wanane, kundi nane, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin wa fi sabilillah wabni sabil. Kundi nane, faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Hizi kundi nane wanapewa zakatul mal. Katika hizi kundi kuna fakir na kuna maskini. Fakir ni mtu ambaye haezi kufikisha even 50% of his needs. Masarifu yake kwa mwezi anahitaji 30,000, lakini yeye mshahara wake 10,000, hata nusu ya mahitaji yake hajafikisha. Huu ndo fakir. Maskin ni yule ambaye anafikisha zaidi ya nusu, lakini ameshindwa kufikisha 100%. Mahitaji yake kwa mwezi ni 30,000, lakini yeye yuko na 23,000, yuko na deficit ya 7,000, upungufu. Huyu ni maskini. Sasa fuqara na masakin, walamilina alaiha, na wale ambao wamewakilishwa kuenda kuchukua zaka na kuwapatia watu hawa wameingia. Walmuallafati qulubuhum, na wale ambao waliosilimu unawasaidia, na waliofungwa pisha, waliokuwa na madeni unawapatia zaka walipe deni zao. Wa fi sabilillah, na katika jihad fi sabilillah, watu Waislamu wamejiandaa kwenda kupambana na maadui, unatoa hapo. Kisha wabni sabil, na mtu msafiri amekatikiwa, huyo anastahiki kupewa zakat almal. Ama zakat alfitr hawaingii hawa. Zakat alfitr wanaingia ni maskini na fakir peke yake. Ama mtu ambaye ni msafiri, mtu ambaye ana deni, hawa wote hawapewi zakatul fitr, japokuwa wanapewa zakatul mal. Kwa hivyo tumefahamu hivi sasa zakatul fitr wenye kupewa ni kina nani. Ayuha alahibba, katika nukta hii lazima tujue kwamba hii faradhi ya zakatul fitr Mtume amefaradhisha apewe maskini. Qala sallallahu, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr, na akataja ni kina nani. Qala wa tu'matun lilmasakin, ni sababu ni chakula anaopewa masakini. Kwa hivyo huwezi kuona mtu msafiri anapewa zakat almal ukaona pia yaweza kupewa zakat alfitr. Nukta nyingine muhimu kuhusiana na zakat alfitr, unatoa kiwango gani? Zakat alfitr watoa kiwango gani? Zakat alfitr watoa sa'an min ta'am, sa'an min ta'am. Na nitakuja nitaeleza sa'an min ta'am ni nini, kwa sababu hatuna saa, tuko na mud. Lakini hikma ya kutoa hii zakat alfitr ni kuweza kutusafishia upungufu na kasoro na makosa tulizozifanya katika ibada ya saum. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kama ilivyopokewa katika hadith fi Sunan Abi Daud, hadithun sahih, qala faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr. Kwa nini? Qala tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath wa tu'matun lilmasakin. Malengo ya zakat alfitr ni mbili. Lengo ya kwanza ni kuweza kusafisha kasoro na upungufu na aibu na yale tuliokuwa tukifanya katika Ramadhani. Kwa hivyo inaweza kuzibaziba zile makosa. Hikma ni hiyo, kwa sababu ibada ukifanya huwezi kufanya 100%, lazima iko na upungufu. Kwa hivyo zakatul fitr imekuja rahma kutoka Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ili saumu yetu iweze kuziba zile upungufu yaliyopatikana. Kisha hikma ya pili, wa tu'matan lilmasakin, ni kuwalisha maskini, ili siku ya Eid maskini asiombe. Hikma ya zakatul fitr ni hiyo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ughnuhum ani sual, watoshelezeni maskini Wasidhalilike kuwaomba siku ya Idi, wapatieni zakat al-fitr. Nukta nyingine muhimu, hii zakat al-fitr unatoa nini? Ilivyokuja katika hadith, sa'un min ta'am. Sa'un min ta'am ni mud 4, na niko na mud hapa. Nakumbuka mwaka jana niliwaonesha na leo nitawaonesha tena. Watu wengi wanauliza, nitoe kilo 2, nitoe kilo 3, nitoe kilo 2.5, nitajuaje? Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitumia hii kipimo. Hii hujulikana kama mud, na hii ni mud nabawi. Na niliwaeleza mwaka jana, nilibahatika nilipokuwa mwanafunzi Madina University, mwalimu wangu alinipimia vile alivyopimiwa na mwalimu wake, na mwalimu wake akatengeneza the same size, na hii inarudi mpaka kwa Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu kipimo chake. Na nikaeleza kuna kampuni ambayo iko Pakistan ya stainless steel, wakawa wanatengeneza mudun nabawi hii. Kwa hivyo hii mud mara nne yake ndo saa. So unachukua ya kwanza, unateka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hiyo ndo inajulikana kama saa min ta'am. Hii mara nne ndo unatumia kwenda kutoa zakat al-mal. Zakat al-fitr. Kwa hivyo ukiwa na hii kipimo, kwa Kiswahili hii tunaita kibaba, inaitwa kibaba, mudd nabawi. Na hii mudd nabawi kama nilivyoeleza, hii ndo nimepewa na mwalimu wangu, na mwalimu wangu amepata kutoka mwalimu wake, amepima. It's not the exact. Hii inarudia sanadi yake niko naye hapa, alhamdulillah. I shared with you last year kama sijakosea. Mwalimu wangu ameniandikia, imetoka mpaka stamp hii. Hii ndio kipimo Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu alikuwa akitumia. Na tukipima hii mara nne, hii mara nne ndio inakuwa ndo saa min ta'am. Sasa hii itatoa khilaf, kilo 2.5, kilo 3. Mwenye kutaka kupima naambia nenda kapime, kachukue. Na nilitoa fikra mwaka jana, lakini hakuna mtu amepokea fikra hii. Nilisema laiti angepatikana mtu fadhili mwenye kupenda khairi aode kama hizi 100 agawanye katika msikiti. Yapatikana ni kampuni iliyokuwa katika Pakistan. Na kuna mtu Mombasa alienda akaoda katika package akaletewa na akagawanya katika msikiti. Katika sadaqatul jariya mufikirie hii. Na hii mudun nabawi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia kutawadha na maji kiasi hii peke yake. Akiletea udhu alikuwa anatumia mudun nabawi mara hii. Na akioga anaoga na hii mara nne. Mpaka mmoja katika wanafunzi wa masahaba asema, mimi niko na nyele nyingi, itanitosha vipi? Sahabi akakasirika akamwambia, Ar-Rasul alikuwa akioga na hii na alikuwa na nyele nyingi na nzuri kukushinda wewe, na ilikuwa ikimtosha sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni mud an-nabawi. Hii mara nne ndiyo sa'm min ta'am. Maashara almuslimin, hapo itakuwa tumeweza kueleza juu ya zakat al-fitr na kipimo na namna inavyotakikana mtu kutoa. Kwa hivyo wengine wanasema kilo 2.5, wengine wanasema kilo 3, lakini hii itakuwa imetoa khilafu hiyo. Kumalizia kwa sababu ya wakati, kuna watu wanauliza jamii, je, mnapokea zaka? Naam, tunapokea zaka, lakini ya mali, ya fitr hatutaki, hatupokei zakat al-fitr. Lakini ipo kundi ya watu ambao tunaoamini wanapokea zakat al-fitr, wanapokea zakat al-fitr kuanzia leo na watapatia kwa maskini. Na hii ni kundi inayojulikana kama Zakat Kenya, Zakat Kenya. Ama jamii hatupokei zakat al-fitr. Mwenye kutaka kutoa zakat al-fitr ataweza kutuma kwa Zakat Kenya na unamlipia kila mtu ambaye ni masulia yako wewe pamoja na mke wako ama wake zako kama zaidi ya mmoja, na watoto wako, na wale ambao ni lazima uangalie. Kama una ndugu yako unamlea ndani ya nyumba, kama una mzazi wako ndani ya nyumba unamwangalia, hao wote unawatolea zakat al-fitr. Per person ni 600 kulingana na Zaka Kenya. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaotaka kutoa pesa, deadline ni leo saa 3, saa 3 usiku. Ukituma kesho hawapokei kwa sababu they must package, waende wakawaandalie masakini. Zakat Kenya utalipa 600 Per person times number of family. Mathalan, ikiwa mimi 600, ikiwa mimi pamoja na familia yangu ni watu 10, 600 times 10 members of the family total inakuwa ni ngapi? 6000. Unatuma kwa paybill number 600765, alafu account unaandika fitr, alafu unatia amount. Zakat Kenya wanapokea zakat al-fitr, lakini hatuelewi. Nirudie. Okay, paybill number kwa wale ambao wanaotaka kulipa zakat al-fitr 600, yani 600 765 765. Account utaandika fitr, FITR, fitr. Alafu amount utaandika kulingana na watu ambao unataka kuwatolea. Kwa mara ya mwisho, paybill number ni 600 765, account number utaandika fitr, alafu amount utaweka kale, itakuonesha Zakat Kenya, Zakat Kenya. Na hapo itakuwa tumefikia kikomo ya darsa yetu na ya zakat ahkam na zakat al-fitr. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu. Nukta moja muhimu ningemalizia, kesho insha Allah ikiwa ni Alhamisi tutatafuta mwezi, na mwezi mwandamo wa mwezi ukipatikana, Ijumaa itakuwa ni Eid. Ikiwa Ijumaa ni Eid, ikiwa itakuwa ni Eid, kumaanisha utaswali Eid, swala ya Eid, na kuna swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa, ikiwa utaswali salat al-Eid upate khutba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si wale ambao wanaoswali alafu wanaenda zao, imam akipanda juu ya mimbar mwatuacha peke yetu, si hao. Lakini yule ambaye atakayeswali na asikize khutba mpaka mwisho ana ruhusa asiswali Ijumaa. Ijumaa ana ruhusa swali salatu dhuhur. Nafikiri imeeleweka. Ijumaa ana ruhusa aswali salatu dhuhur, lakini akitaka kuswali pia salatu aljumaa naruhusiwa. Msikiti wa Jamia, kama kutakuwa na mvua wanjani Sa Ali Muslim Club, tutaswali hapa salatu al-Eid. Na kama na pia yule ambaye hajaswali Ijumaa, mimi nitakuwa hapa nitawatolea khutba pia. Kwa hivyo kwa yule mwenye kutaka kufanya yote anaruhusi, ni sawa. Na yule ambaye ameswali salatu al-Eid akasikiza khutba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anaruhusiwa siku ya Ijumaa ikiwa itakuwa ni Eid aswali salatu dhuhur peke yake, anaruhusiwa, na akitaka pia kuswali. Ama yule ambaye hajaswali salatu al-Eid basi na kusikiza khutba, ni lazima aswali swala ya Ijumaa kama ni mwanamme. Nafikiri nukta hii imeeleweka insha Allah. Na insha Allah tumomba Allah tutakabali ibada zetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ibada zetu na saum na sadaqa zote ziwe zimekubalika. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala nabina Muhammad.